Yo, karibu kwenye The Icon Global Podcast, na leo nimeona nikusogezee taarifa hii ambayo ina trendi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Hivi unamfahamu rubani Neema Swai anayerusha ndege mpya ya mizigo kutoka Marekani kuja Tanzania? Bado hujamfahamu? Muda wowote kuanzia hivi sasa, ndege mpya ya mizigo ya shirika la ndege Tanzania ATCL aina ya Boeing 767 Air Tanzania Cargo inatua kwenye ardhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA Center jijini Dar es Salaam. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa juu wapo uwanjani hapo kuipokea ndege hiyo ya mizigo, ikiwa ni mara ya kwanza kumilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, wakati bado Watanzania wengi wakisubiri ndege hiyo yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo, kuna mambo kadha wa kadha na mengi ya kuvutia, ikiwemo hilo la rubani mwanamke Captain Neema Swai kupewa jukumu la kuirusha ndege hiyo kutoka Seattle nchini Marekani kuja Tanzania. Captain Neema Swai mwenye uzoefu wa miaka 14 kwenye game lake kuwa rubani akirusha ndege aina mbalimbali tangu mwaka 2009 punde tu baada ya kuhitimu masomo yake nchini South Africa, ndiye amepewa jukumu hilo na dhamana hiyo ya kurusha ndege hii kihistoria kwa mara ya kwanza Tanzania. Taarifa ya kutua kwa ndege hii iliyovuta hisia za watu wengi imechapishwa katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ATC, huku ikipewa maoni mengi sana ya kusifia na kupongeza uamuzi huo kutoka kwa watu mbalimbali. Taarifa hiyo ilisema rubani mwanadada Neema Swai ndiye amepewa dhamana ya kuirusha Boeing 767 Air Tanzania Cargo toka Marekani hadi Tanzania. Na unaambiwa tayari angani uko JK Nyerere International Airport, muda wa kuwasili ni kuanzia saa 8 mchana. Taarifa hiyo ndivyo ilivyofunga kwa kusema. Mimi naitwa Diga the Future, nitaendelea kukupa updates ya habari ambazo zina trend, sio kibongo bongo tu, lakini hata ugaibuni tutaishi nazo. Itakuwa poa sana ukiendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya The Icon Global Podcast, kuendelea kuenjoy habari mobu sana kutoka kwetu.